Za vijana kwa hawa wamekuja kuwawakilisha
Hao ni nyota wa Fountain Gate Princess ambao watakaosimama kwenye ligi kuu ya wanawake kwa msimu kama unavyowatazama hapa, hao ndio wawakilishi ama wachezaji ambao watacheza kwenye timu ya Fountain Gate Princess kwenye msimu wa 2025 2026. Unatazama kikosi hichi kinasalimia mashabiki, wadada warembo kweli kweli, wasichana wazuri ambao watasimama ndani ya Fountain Gate kwa msimu 2025 2026. Wanasimama jukwani kuwasalimia wana Manyara ambao wamejitokeza hapa, wanasimama jukwani kusalimia mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa lililopo mkoani Manyara. Binti Po Imelda Po, nikwambie tuko hapa kukupa ripoti zote ambazo zinaendelea hapa katika kikosi ama ndani ya timu ya Fountain Gate kuanzia wakubwa mpaka timu za wanawake. Lakini kwa hivi sasa unavyotazama ni timu ya wanawake ya Fountain Gate Princess, na watakuwa na jambo lao kwa siku ya leo. Ni wanadada kama ambavyo unavyotazama wanashiriki timu ya ligi kuu ya wanawake, ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza vinafanya vizuri kwenye wanawake. Miongoni mwa timu ambazo zinatoa changamoto kweli kweli ni pamoja na timu ya Fountain Gate Princess. Kama unavyowatazama wanashuka jukwani mara baada ya kumaliza kusalimia mashabiki pamoja na wadau mbalimbali. Watakuwa na jambo lao na sisi kazi yetu ni kukuhabarisha kile ambacho hapa. Wapo waandamizi kweli kweli kwenye soka la wanawake. Wapo wachezaji ambao wamecheza timu mbalimbali za wanawake ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Hilo ni benchi la ufundi ambalo linaunda benchi la ufundi la Fountain Gate Princess. Unavyotazama wako watu ngweli ngweli, wapo watu wa soka ambao watakuwepo kwa mwaka huu 2025 2026 ndani ya kikosi cha Fountain Gate.
2025-26. Mohamed Laizer akisaidiwa na Abubakar Ali
Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Mohamed Laizer akiwa na timu pamoja na jopo lote la benchi la ufundi la Fountain Gate kwa msimu huu 2025 2026. Wapo watu wa soka wakiongoza na Mohamed Laizer, kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate FC. Wamesema wamejipata na wanaanza na Mungu. Kwa hiyo Mohamed Laizer pamoja na jopo lake wataongoza kikosi cha Fountain Gate ambao kwa msimu mpaka hivi sasa wamecheza michezo mitatu na hawajaambulia alama yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini safari hii wanasema wamejipata chini ya kocha mkuu Mohamed Laizer. Tazama wanavyoshangilia, wanasalimia mashabiki na kuambia kwamba tumejipata hivi sasa na tuko tayari kwa ajili ya msimu 2025 2026 kwenye michezo iliyosalia mpaka hivi sasa ikiwa ni mzingiko wa kwanza. Tazama mashabiki wakiwa wanafurahia Mohamed Laizer mara baada ya kutambulishwa mbele ya laiki hapa ndani ya uwanja Tanzanite Kwaraa uliopo hapa mjini Babati ndani ya mkoa wa Manyara. Wanaondoka Mohamed Laizer pamoja na benchi lake la ufundi. Wako watu ngulinguli, watu wameshiba kweli kweli, wanaenda kukaa kwenye bango ili kupiga picha pamoja kwa ajili ya msimu wa 2025. Benchi la ufundi la Fountain Gate likiongozwa na Mohamed Laizer. Yupo mlezi pamoja na kiongozi wa Fountain Gate Makau akiwa anatazama kwa ukaribu kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya dimba la Tanzanite Kwaraa. Yeye ndiyo mwanzilishi na yeye ndio mmiliki wa timu ya Fountain Gate pamoja na vituo vyake pamoja na timu zingine mbalimbali za wanawake, za vijana. Fountain Gate, ukitaja watu wa soka uweze kumwacha kumtaja Jafet Makau ambaye yeye ndio mmiliki wa Fountain Gate, lakini pia ni mdau wa soka, ndio maana mpaka hivi sasa yeye anamiliki timu ya Fountain Gate FC. Yuko hapa na wana Manyara, yuko pamoja na timu yake kwa ajili ya kuanza na Mungu na kusema kwamba sasa wamejipata kwa ajili ya msimu 2025. Tabasamu lake na namna ambavyo anaangalia inamaanisha kwamba pamoja na jopo lake waliopo pale wanamaanisha kwamba tupo tayari kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya msimu 2025 2026. Rasmi kikosi cha Fountain Gate kinatambulishwa. Naanza na golikipa huyu hapa zao la Fountain Gate atasimama Kisuga. Yuko hapa kwa ajili ya msimu 2025 2026, na unaambiwa ni mzaliwa wa hapa hapa. Yeye ndio miongoni mwa waanzilishi wa timu ya Fountain Gate. Anasema Kisuga, niko tayari kwa ajili ya kuitumikia Fountain Gate kwa msimu 2025 2026. Kipa namba 2 ndani ya kikosi cha Fountain Gate unayemtazama Machupa, goalkeeper wa Fountain Gate, naye anaunda kikosi cha magolikipa ndani ya kikosi cha Fountain Gate. Unaambiwa alikuja akiwa nyota mdogo kweli kweli, takriban akiwa na miaka 13. Machupa naye kwa namna ambavyo anashangilia anasema niko tayari kwa ajili ya kuunda kikosi cha Fountain Gate. Machupa na anaenda kuungana na Kasuga kwenye benchi la ufundi. Huyo naye ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Kama unavyomtazama ana kila sifa ya kuitwa golikipa. Amejazia, ni mrefu, anaonekana yuko imara kweli kweli, na yeye anaenda kuunda kikosi cha Fountain Gate kwa msimu wa 2025 2026. Anawaambia wana Manyara, anawaambia Fountain Gate FC kwamba tuko tayari kwa ajili ya msimu mpya. Huyo ni nyota mwingine akiwa na jezi yake nambari 16, na yeye anaanza na Mungu kwa kushika touch, ama kushika touchline hapa ndani ya dimba la Tanzanite Kwaraa. Moja kati ya nyota wakubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, Ibrahim Parapanda, na yeye ni kikosi, ni miongoni mwa magolikipa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Anasema niko tayari na anaonyesha tabasamu, anashangilia kwa aina yake ya tofauti. Unajua maana Parapanda, nyota ndani ya kikosi cha timu ya taifa, timu ya Fountain Gate FC. Ashawahi kutumika ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar pia. Kwa hiyo ni nyota mkubwa na ni nyota mkubwa ndani ya timu kubwa, timu ya kizazi kipya, nikimaanisha kwamba Fountain Gate FC. Kikosi cha Fountain Gate, nyota ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC kwa muda mrefu kweli kweli, na anaenda kuunda safu ya ulinzi Mtambi. Yuko hapa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, anakuambia nipo sana ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, niko tayari kwa ajili ya msimu 2025. Hatutofungwa tena wala hatutokosa, hatutaweza kuruhusu magoli. Mchezaji huyu mwenye namba 19 mgongoni ambaye anaunda safu ya ulinzi. Nyota mwingine, mlinzi mwingine, defender mwingine yuko hapa, tunamfahamu, sio mgeni ndani ya macho. Mwanuke sio mgeni ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ametumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Gibson Mwanuke, nyota nguli kweli kweli, nambari 20, anaambia Fountain Gate niko hapa. Mari naye anayefuata ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, Shomari Mponzi. Shomari Mponzi na yeye yuko hapa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, nambari ya 46, nyota mdogo kweli kweli, anaonekana kwamba ni mpole, lakini sio mpole tu, lakini uwanjani vitu vyake vinaonekana. Ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC msimu uliopita alitumika hapa hapa na ubora wake ulionekana kwa msimu uliopita. Ni mzaliwa wa Morogoro, lakini hivi sasa yuko ndani ya timu ya Tanzanite, timu ya Fountain Gate ndani ya Tanzanite Kwaraa. Huyo naye ni nyota mwingine, nambari 14, Maneno, nyota mkubwa, nyota ambaye ametumika, anawasalimia Jafet Makau na jopo lake, anawaambia niko hapa, hamjakosea kunisalisha, hamjakosea kunibakisha ndani ya Fountain Gate FC. Maneno anakwambia nipo tayari kukipiga kweli kweli ndani ya Fountain Gate FC.
Raia wa Nigeria.
Obina Awara, nyota kutoka Afrika, nyota kutoka Nigeria, nambari 23, nyota Awara. Kama unavyomtazama na aina yake msuko, huwezi kusuka hivi alafu usijue kabumbu. Awara yuko hapa anakuambia mimi nipo Fountain Gate, nipo tayari kuwatumikia Fountain Gate. Anatembea tu, mwendo unaonyesha kwamba ni mtu wa soka na ni mtu anayejua mpira. Yuko ndani ya Fountain Gate FC. Shija ametumika muda mrefu kwenye ligi kuu Tanzania bara, ametumika kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Coastal Union, lakini kwa msimu uliopita ametumika ndani ya kikosi cha Fountain Gate na sasa rasmi ataendelea kuwatumikia Fountain Gate FC. Huyo ni Jascon Shija, anawaambia kwamba nipo hapa, president, niko hapa. Yuko hapa bado anaendelea kusalia na jezi nambari 29 Jascon Shija. Jitu kweli kweli. Kamara huyo, nyota mkubwa, raia wa Guinea na jezi nambari 39. Kamara yupo ndani ya Fountain Gate, anasema nitawabeba sana, kilio ndani ya Fountain Gate kwisha, nipo tayari kwa ajili ya kuitumikia Fountain Gate na sasa rasmi kwa ajili ya msimu huu wa 2025 2026.
Musa Papi, nyota ambaye anatambulishwa ndani ya kikosi hichi. Unayemuona hivi sasa mtazamaji wa Kishamba Media ni Musa Papi na raia kutoka nchini Nigeria, na yeye yupo ndani ya kikosi cha Fountain Gate. Anaambia nitawaziba masikio wote majirani, kelele itakayosikika ni kelele ya shangwe ya Fountain Gate FC peke yake. Naye anaelekea kwenye benchi la ufundi la Fountain Gate FC. Jitu kweli kweli. Kamara huyo, nyota mkubwa, raia wa Guinea na jezi nambari 39. Kamara yupo ndani ya Fountain Gate, anasema nitawabeba sana, kilio ndani ya Fountain Gate kwisha, nipo tayari kwa ajili ya kuitumikia Fountain Gate na sasa rasmi kwa ajili ya msimu huu wa 2025 2026. Musa Papi, nyota ambaye anatambulishwa ndani ya kikosi hichi. Unayemuona hivi sasa mtazamaji wa Kishamba Media ni Musa Papi na raia kutoka nchini Nigeria, na yeye yupo ndani ya kikosi cha Fountain Gate. Anaambia nitawaziba masikio wote majirani, kelele itakayosikika ni kelele ya shangwe ya Fountain Gate FC peke yake. Naye anaelekea kwenye benchi la ufundi la Fountain Gate FC. Derrick Mkombozi, nyota ambaye ametumika muda mrefu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, sio mgeni hapa Mkombozi. Anawaambia sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Fountain Gate FC. Mkombozi anaonesha ishara na aina yake ya ushangiliaji kwamba magoli ndani ya Fountain Gate hayatokauka. Huyo hapo beki wa mpira Mkombozi, hakuna atakayepita, jezi namba 15, na unafahamu wanaovaa jezi namba 15 wanakuwaje. Huyo ni Brown Computer ndani ya kikosi cha Fountain Gate, anatokea Zanzibari, jezi nambari 33. Sasa hivi anakuambia yupo sawa, yupo sawia, yupo sawawa, yupo vizuri kwa ajili ya msimu 2025 2026. Kiungo wa ulinzi ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, nyota wanakwambia safari hii kilio kimeisha, unyonge umeisha, na sasa hivi wamejipata. Ona style hiyo ya kushangilia na waonesha namna ambavyo atakayoitumia atakayotumika ndani ya Fountain Gate FC. Huyo hapo nyota kutoka nchini Nigeria, Onome nambari 25, yupo ndani ya Tanzanite Kwaraa, yupo ndani ya Fountain Gate FC, timu ya kijanja na timu ambayo imesema sasa hivi tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu kwa msimu 25 2026. Daniel Joram ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Joram nambari 4 ametokea pale kwenye mkoa unaozalisha zabibu kwa wingi, ni mkoani Dodoma, Idodomia. Nyota huyo akiwa na anaonyesha aina yake ya ushangiliaji na aina muonekano wake ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Anakuambia nipo tayari kwa ajili ya kuitumikia Fountain Gate FC, nipo tayari kuungana na wenzangu na tupo tayari, na sisi tayari tumeshajipata ndani ya kikosi hichi ambacho kitatumika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huwezi kutaja viungo wa mpira bila kumtaja Abdallah Kulandala. Huyo hapo nyota mkubwa Abdallah Kulandala anampigia heshima Makau, anamwambia nipo tayari, nipo tayari kuendelea kuitumikia Fountain Gate FC. Angalia jezi ni nambari 13. Kulandala miongoni mwa nyota ambao walifanya vizuri kwa msimu uliopita kwenye ligi kuu Tanzania bara. Angalia inavyoajua na kuonesha ni kiungo wa mpira. Huwezi kusuka vile afu hujui mpira, na huwezi kuchomekea bila kutokujua mpira, utakuwa unaukosea sana mpira heshima. Kiungo wa mpira ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, Jonathan nambari 26, amehitajika na timu mbalimbali, lakini unasikia anahitajika na klabu mbalimbali kutokea pale Hispaniola. Anakwambia kwamba wanamuangalia angalia, wakifikia dau wataweza kumuuza basi, lakini kwa hivi sasa anatumika ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Jonathan nambari 26 na yeye nyota mwingine nambari 44 nyota mdogo Nduhilje alishwa hapa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC kwa hivi sasa amepandishwa ndani ya timu kubwa na yuko tayari kwa ajili ya msimu 2025 2026. Yeye ni mtoto wa nyumbani, sio mgeni na mitaa ya Tanzanite kwa raha, sio mgeni wa mji wa Babati wala sio mgeni ndani ya mkoa wa Manyara. Nyota mwingine huyu hapa Shabani Mgunda nambari 60, na yeye amechomekea, anaonesha mpira umo, huwezi ukachomekea bila kutokujua mpira. Anasema hapa tutalaza sana na viatu. Aina ya kiungo kama huyo, anamuoneshea makao, anamwambia asante kwa kunileta ndani ya Tanzanite kwa raha na kunitoa kule mji kasoro bahari, nikimaanisha kwamba ni mzaliwa wa Morogoro na akaletwa hapa. Huyo ni kiungo mpira Mgunda. Idi Ramadhani naye ni miongoni mwa nyota ambao wanatambulishwa hapa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Sadik unaambiwa kwamba ni mtu wa mpira na mtu wa mpira. Huyo ndio shabiki, huyo ndio Sadik, nyota wa kikosi cha Fountain Gate. Ametoka Mabibo jijini Dar es Salaam, lakini amevutiwa zaidi na kikosi cha Fountain Gate FC. Unaambiwa safari yake ni ndefu, lakini safari yake imefikia Fountain Gate FC. Huyo ni Messi wa Afrika, Messi wa Tanzanite kwa raha, Messi ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Nyota kutokea pale nchini Nigeria, Harry mwenye nambari 30. Unaambiwa anajua mpira. Huwezi ukaitwa Messi bila kujua mpira, lazima boli liwemo mguuni, na aina ya nywele alizoziweka na aina ya tabasamu, lakini anasema mimi niko ndani ya Fountain Gate na nina furaha. Nina furaha kuwepo ndani ya Tanzanite kwa raha. Huyo ni Messi wa Afrika na ni Messi ndani ya timu ya Fountain Gate FC. Jezi nambari 30, zingatia hilo. Mtu huwezi ukaitwa Messi bila kutokujua mpira. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuifuatilia ndani ya timu ya Fountain Gate FC.
Mpira mtazame vizuri.
Nyota mdogo kweli kweli, Chole nambari 66, timu ya taifa, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania yupo ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, na sio timu ya vijana, yuko ndani ya timu ya taifa, ndani ya kikosi cha kwanza cha Fountain Gate FC. Yuko hapa ndani ya Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo ni nyota mwingine wa kutazamwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sawa magumu.
Huyo ni nyota mwingine ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, ananyosha mikono, anampigia May namba 55 kabisa.
Timu za vijana za Fountain Gate inaitwa
Huyo ni nyota mzawa, mtoto wa nyumbani, anafahamika na watu wa Tanzanite kwa raha, anafahamika na mashabiki wa Fountain Gate FC, anafahamika na wadau wa soka, anaendelea kuipiga ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Yuko tayari kwa ajili ya msimu mpya, na katika kujipata naye aliongeza kitu ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Isa Juma, nyota mwingine kwenye kikosi cha Fountain Gate, ni Junior, nyota mdogo nambari 69. Unaambiwa simu ziliita sana. Mtoto kutoka A-Town Arusha yuko ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC akimnyosha kidole akamwambia, wewe asante kwa kunitoa Arusha, asante kwa kunileta ndani ya kikosi cha Tanzanite kwa raha. Unapomwona tu kabisa unajua kabisa mpira umo. Wachezaji wakubwa wana madoido kwenye kutembea kama alivyo bwana Isa Junior, nyota wa kikosi cha Fountain Gate FC. Safu ya ushambuliaji inaongozwa na nyota huyo unayemtazama hapa anaitwa Gonda nambari 21, ndio atakayeongoza kikosi cha ushambuliaji ndani ya kikosi cha Fountain Gate ndani ya Fountain Gate FC kwa msimu 2025 2026. Huyo ni nyota ambaye atakayonadaiwa magoli ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Wao wanaanza na Mungu na watamaliza na Mungu.
Alipandishwa msimu wa mwaka juzi
Nyota mwingine ni huyo hapa unayemtazama mbele ya kideo chako ndani ya skrini yako, Kidemila Junior, Kidemila JR, jezi nambari 27, yeye ndiye kikosi cha Fountain Gate FC. Kidemila JR nambari 27 ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC anahusika kwenye ile sare ya 1-1 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Yeye ndo aliweza kudaka kwa mikono mara baada ya golikipa wao kuondolewa baada ya kupata kadi nyekundu kwenye mchezo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyo nyota mwingine muonekano wake tu na kuonesha boli limo Bas nambari 7 kutokea Jamhuri ya Czech Ndani ya kikosi hicho amekuja ndani ya Fountain Gate FC.
pale
Kama unavyomtazama nyota huyu anakuambia nipo tayari kwa kuongoza kikosi cha na niko tayari kuongoza kwa kikosi cha cha ushambuliaji ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Muonekano wake, muonekano wa watu wengi kama hao ni muonekano wa watu wa mpira. Nyota kutoka Jamhuri ya Cheki amecheza ligi kuu mbalimbali, lakini pia ameongoza kwa ajili ya magoli. Nyota mwingine huyo hapo Nyota Kada, Ismail Aziz Kada amepita club mbalimbali, amecheza ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu, sio mchanga. Kwa hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, anawapungia wanamanyara, anawaambia mimi nipo hapa, Ismail Aziz Kada, niko hapa ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC, nimeichagua Tanzanite Kwaraa kuwa uwanja wangu wa nyumbani. Nyota mwingine ni huyu hapo nyota mwonekano wake anakuonyesha kwamba yaliyomo yamo. Joshua nambari 17 anaonyesha nembo ya Fountain Gate FC na aina yake ya ushangiliaji, anafanana na mchezaji mkubwa barani Ulaya ambaye amepita katika vilabu mbalimbali. Ni nani? Watu waambie hapo. Kama si Lukaku ni nani mwingine? Huyo ni Joshua nambari 17, nyota kikosi cha Fountain Gate FC kwenye eneo la ushambuliaji. Na mwingine ni huyo hapo mzawa Tanzania kutoka pale jijini Tanga, jiji la mstarehe, eneo ambalo anawasalimia Jafet Makao pamoja na wenzie, anawaambia niko hapa. Asante Rais kwa kunileta Tanzanite Kwaraa. Asante Rais kwa kunileta ndani ya Fountain Gate FC. Huyo ni Kasim na jezi nambari 10. Huwezi kuvaa jezi namba 10 kama hujui mpira, miongoni mwa namba ambazo zinaheshimika sana kwenye soka ulimwenguni.
Ziambulia.
Lakini kwa kipekee mara baada ya kumaliza utambulisho, tufahamu pia kazi kubwa ambayo inafanywa na idara yetu ya ulinzi na usalama. Idara yetu ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na Captain Koplo.
Mungu, Lord is my first one. Tuimbe. Naanza na Mungu. Lord is my first one. Na sisi ni wa Mungu. Lord is my first one. Hiyo hiyo inatosha. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Thank you. Nashukuru sana, asanteni.